Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mab'us ila thaqalaini wa alihi dhahirina wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, ndugu zetu ambao mpo katika nchi mbalimbali, katika miji mbalimbali, ambao mmebahatika kuingia katika chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema, na wale ambao watakuwa ni wapya katika kutizama vipindi vyetu hivi adhim sana, tunawakaribisha katika kituo chetu maalum cha dua cha kuwafanyia watu dua wenye matatizo mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali, wenye maradhi, wenye sihr ambazo zimewaingia ndani ya mwili, wenye mashetani wanaopandisha mashetani, wanaodondoka chini, waliokuwa wana shida katika mwili wao kufanyiwa hasadi, wamepigwa chale tochi, usiku wanafatwa na wanga, wanafatwa na wachawi, waweze kufika hapa Vikindu Magogo Matatu biidhnillahi tabaraka wa taala, tuweze kuwasaidia au tuweze kuwafanyia dua au tuweze kuwafanyia chochote ambacho kitawaondosha ile mitihani ambayo wanayo, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua mbalimbali, visomo mbalimbali, na hata wale ambao wanaishi katika nchi za nje, ambao wapo katika nchi mbalimbali za kidunia, vile vile tunaweza kuwafanyia dua na tukawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasikia na yupo katika ulimwengu wote, kwa sababu yeye ndiyo aliyeumba ulimwengu. Kwa hiyo anajua. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, amemiliki vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni. Kwa hiyo ardhi yote, mabara yote, miji yote, nchi zote duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na anajua wewe kama unafanyiwa dua, anajua kama unajifanyia dua, na hata ukiombewa dua anajua dua hiyo anaombewa mtu fulani, yupo katika mji fulani, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia dua ile ikaweza kujibiwa. Leo katika mada yangu, hebu tumuelezee shetani au tumuelezee shetani na vituko vyake. Maanake ukisema shetani utakuwa hii shetani ni sifa tu, lakini hebu tumueleze shetani sasa na zile alaka zake kwa binadamu, yale mambo ambayo anamfanyia binadamu mpaka sasa binadamu yule anakuwa anachanganyikiwa, maanake anakuwa tena hajielewi, anakuwa tena kama mtu ambaye tafrani maisha yake, tafrani mwili wake, yani anakuwa ni haja alaka zile vitu ambavyo anamfanyia huyu binadamu, basi inakuwa tena mtihani kwake. Kwanza tujue shetani ni nani, au wewe ukiambiwa una shetani au ukiambiwa wewe bwana una jini, maanake lazima utofautishe baina ya shetani na jini. Nikisema jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuambia ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa aniabudu mimi. Kwa hiyo jini ni kiumbe sawa, binadamu ni kiumbe, lakini jini anapomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo huitwa shetani. Yani jini akiwa akiasi, kuna majini wanafanya ibada, kuna majini wanaingia msikitini, kuna majini wanaingia kwenye hija, tutakuja kuangalia baadaye. Lakini jini akiasi, akifatana na wachawi, sawa, akikubali kutumwa, akikubali kuingia ndani ya mwili wako, sawa, akikubali kukutesa, akiwa na matamanio ya kukuingia ndani ya mwili, akakuletea matamanio ya shawa. Kwa hiyo hapa ataitwa shetani, maanake atakuwa ametoka katika ile sifa ya kijini, atakuwa ameitwa shetani. Na hata binadamu vile vile, binadamu akiwa muovu, sawa, ana sifa za kishetani au shetani mmoja we, yani anasababishwa na zile sifa zile za ule ushetani. Lakini tuangalie leo ma ashaitani, nani huyu shetani? Yaqulu Ibnu Jariri Tabari, anasema Imamu Ibnu Jariri Tabari, ashaitana fi kalami al-Arab, hili neno shetani ni neno la Kiarabu. Shetani ni neno la Kiarabu. Kula mutamarrada Min al-insi wal-jinni wad-dawabi wa kulli shay'i, kila sawa. Ashetani manake mutamarrada min al-jinni wal-insi, yani kila mtu ambaye ametoka katika ile sifa ya ubinadamu, ametoka katika matendo yaliyokuwa mazuri, amejiingiza katika matendo yaliyokuwa mabaya, iwe jini au binadamu. Ndo maana ya shetani, yani mtu ambaye ametoka katika mazingira yaliyokuwa bora, iwe binadamu iwe jini, ndo ataitwa shetani. Na hata kama mnyama, hata mnyama sawa, wa kule shetani, jambo lolote lile ambalo limekuwa haliko sawa. Na ndio maana tunaposema shetani ukiwa naye unakuwa huko sawa, kwa sababu ametoka kwenye uhalisia wa jini, amekuingia ndani ya mwili, amekuletea ushetani, anakutesa, anakuotesha ndoto mbaya, anakuotesha unakula, anakuotesha unapata mitihani aina mbalimbali. Ina maana tayari yule amekuwa sasa ni shetani. Fajaala min al-insi ash-shayatini, sawa mithla alladhi jaala min al-jinni. Kwa hiyo katika binadamu kuna watu ni mashetani, lakini na kuna katika majini kuna majini ambao tayari washakuwa mashetani, yani yashakuwa wabaya. Ndo wale ambao wanaingia ndani ya mwili wako, mara leo subiani, mara leo makata, mara leo jini wa kichawi sijui, mara leo jini wa aina gani. Thumma saqa binasabi man aslama aladawa, sawa. Lakini kuna wengine ambao wanakuwa wamejisalimisha, yani hawa mashetani kuna hawa majini, kuna majini ambao tayari wao hawafanyi uadui katika binadamu, yani wao wamesilimu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Waliposikia Qur'ani walikubali kwamba Qur'ani ya ajabu, kwa hiyo wakaweza kuingia katika sasa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea. Lakini baadhi ya mashetani au baadhi ya majini wakorofi, kwa hiyo wengine sasa wakamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaingia katika ile sifa ambayo ameipata yule binadamu, ndo akaitwa shetani. Kwa hiyo hapa anakuwa ni yule shetani. Lakini alqalbu lihadha al-a'ta'i, maana ya mada yangu haya, kalmaliki almutasarrafa biljunud, hawa mashetani wanakuwa wana ukoo au wanakuwa wana pande kubwa kabisa. Yani ukimwona jini kaingia ndani ya mwili wako, si kama jini wa kawaida, anakuwa ana jeshi kubwa ambalo limekuwa limekuingia ndani ya mwili wako, alladhi tasdara kullaha an amri. Kwa hiyo mambo yote hayo atakuwa anakuamrisha wewe au atakuwa anakufanyia ubaya wewe katika mwili wako. Na ndio maana naposema kwamba mtu anapoingiwa na shetani, anapopata majini wale wabaya katika mwili wake, ajue amri zote zinatoka kwa yule jini. Na maana akiamua kumtia ugonjwa anamtia ugonjwa, akiamua kumgombanisha na familia anamgombanisha na familia, akiamua kumgombanisha na mume anamgombanisha na mume, akiamua kuyatesa maisha yake kumpa maradhi anamtesa, akiamua kumtia labda wasiwasi anamtesa. Wayastahamma laha fima shaa, na amfanyisha, yani mtu mwenye shetani anafanyishwa anavyotaka yule jini. Yani yule jini anamfanya mtihani, anampelekesha anavyotaka. Leo kawa hivi, kesho kawa hivi, leo kaamka mzima, kesho kaamka mbovu, leo siku kamwotesha ndoto hizi, leo siku kamwotesha ndoto hizi. Fakullaha ta'ta ghubudatin wa qahara. Kwa hiyo hata katika zile ibada zake ambazo atakuwa anafanya, kwa mfano kuswali, kwa mfano kufunga, kwa mfano kufanya mambo mengine, basi itakuwa ni mtihani kabisa, sawa. Wataksaba minhu alistiqamati zabiha, na atakuwa anamtangulia mbele katika zile neema zake za maisha. Kwa mfano labda wewe una PhD, labda una master, una degree, sawa, labda umetoka umesafiri kwenda kutafuta maisha katika nchi mbalimbali, lakini ile nchi ambayo umefika, alistiqamati zabia, yule shetani huwa anatangulia kule, anakutilia nuksi, sawa. Ukwenda kuomba kazi, yeye anasimama mbele, sawa, hataki wewe ufanikiwe katika yale maisha aina mbalimbali. Watattabaa fima ya'dama min azmi, anaazimia hasa kwamba akuharibie katika maisha, kwa sababu eti kwa vile humuoni, eti kwa vile humuoni, kwa huwa anaadhimia kwamba wewe akufanyie vituko. Na yazungumza haya ili mradi mtu ajue kwamba shetani si kiumbe cha kukiacha ndani ya mwili wako. Yani kama mtu ana jini, iwe yuko Amerika, iwe yuko Ulaya, iwe yupo Qatar, iwe yupo Uingereza, akiwa ana dalili katika dalili za shetani, basi lazima ajue kwamba ameadhimia huyo shetani kumharibia katika maisha yake ambayo anaishi. Wa inna fil jasadi mudhafan, kwa sababu shetani jambo la kwanza Almudhafa aljasad, kwamba ataweza kudhoofisha mwili. Yani shetani anaudhoofisha ule mwili wako ambao wa kawaida. Tunajua kila mtu mwili wake una siha sawa, mwili wake labda uko vizuri, lakini ili kuharibu mwili basi anaweza akaingia katika mwili wako akaleta mtihani kabisa, akakudhoofisha mwili na ukawa wewe ni mtu wa kupata maradhi, ukawa wewe ni mtu wa kupata ugonjwa katika hali yako ya maisha. Fahuwa muluqiha fil muf'alin lima ya'muruha bihi, na kumiliki kwako, yani kule anapokumiliki wewe huyu shetani atakuamrisha yale ambayo anayotaka. Laha ta'tiga min hadayatin yastaqmihu biha min amaliha an tasarraa min qasdi ala nabiyiha almas'ul anha. Kwa hiyo vile vitu ambavyo yeye alivyoamrishwa na bwana wake, kwa mfano kama shetani yule labda ametumwa na mchawi, yale mambo aliyoamrishwa na yule bwana wake mchawi ili wewe uyapate, ndo huyabeba yule shetani, halafu anakuingizia wewe katika mwili wako. Akiambiwa nenda kamtie sihr asiolewe, nenda kamfunge asizae, nenda kamfanye achanganyikiwe. Kwa hiyo anabeba almas'ul in ariyatiha anha kullaha, anabeba yale mambo halafu anakuletea wewe ndani ya mwili, kwa sababu wewe pengine huna kinga. Na nimezungumza hili kwa sababu watu wengi ambao wanapata matatizo ya mashetani huwa hawana kinga, na hakuna kinga kubwa kama ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zako na katika dua, kujifanyia dua, kujifanyia adhkari, kutoka katika yale mambo ambayo ya shahwa, kama alivyotuamrisha Mtume, ukiamka asubuhi, ukienda zako dukani, ukirudi dukani, kuna dua mbalimbali unasoma. Lakini ukishindwa, basi kuna msaada ambao unaweza kusaidiwa, yani msaada wa kumtibu jini unaweza ukasaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweza kukuondoshea ule jini, kwa sababu jini huwa anasikia hata kama yuko Marekani, yuko nchi gani, yuko Qatar, yuko Omani, yuko Kenya, yuko Tanzania, akikusudiwa hasa kwamba jini ule anatolewa kwa namna kadhaa kadhaa, basi huwa anasikia na anaweza akauacha mwili akakuachia maisha yako ambayo yamekuwa ni matatizo haya ya mashetani. Walidhalika kana alqalbu wa huwa muhillu alakhbari walibtilai, na mara nyingi sana mtu anapoingiwa na shetani moyo wake unakuwa tayari umetoka katika ile hali ya kawaida, yani moyo wake unakuwa ni tadabbur kila kati, wasiwasi kila kati, kwa sababu ya hali ambayo anaishi. Fatashabba ardhu alfitna ala alqulubi shay'an fa shay'a, anachukua moyo wa mtu, si kama anaungoa moyo, lakini shetani anakuharibia vitu, baadhi ya vitu, yani anakamata yale maisha, anayakamata maisha yako, anakuharibia maisha yako. Kama alikuwa yuko vizuri juu, anayashusha. Kama ulikuwa unaishi vizuri, labda una siha yako nzuri, anakutia maradhi. Kama labda ulikuwa una mambo labda mambo yako mwenyewe mapana kabisa ya vitega uchumi, anaweza kuvidondosha katika hali ambayo si ya kawaida, katika hali ambayo mbaya. Inda alhidhri kama qatabiha shay istihakama alayhi almarad, kwa sababu anatakiwa yule shetani istihakama alayhi almaradhi, yeye ndio sasa anakuwa muendesha, yani control wa maradhi yako, yani yale maradhi ambayo unayahisi katika mwili, ambayo unakwenda hospitali unapima vipimo mbalimbali, unaangalia pressure, unaangalia sukari, unaangalia sijui tumbo, unakuta kwamba uko kawaida, huna tatizo lolote, lakini kumbe istihada ma alayhi almaradhi, yale maradhi kwamba yule jini ndio anayapelekesha. Hata taaqada almarufi munkaran walmunkara almarufi, mpaka unajiona wewe kwamba huko kawaida, wewe unafanya mambo yaliyokuwa mabaya kabisa. Mara unatamani pombe, sawa, mara unatamani kujitupa, mara unatamani kujichinja, mara unatamani labda ule vitu, ule damu ya mtu. Ina maana kule vile munkar maarufa, yale mambo ambayo yanakutokea sio mambo ya kawaida, ni mambo ambayo mabaya kabisa ambayo unayahitaji. Tahakama ala ma jaa bihi ta'ridhu ala alqulubi min fi ayi asbabi marad, yani moyo wako ameutoa hayo maradhi. Fatnu shahawat wa fitni shahabati, yani kuhisi mtu matamanio, kuhisi matamanio, alfathu shahawata, kuhisi matamanio. Na hili la matamanio linakuja pale shetani unapompata, hasa labda wa kiume, unatamani labda kufanya mapenzi kinyume na maumbile, sawa, unatamani kufanya mapenzi na mwanamke mwenzio, unatamani kufanya mapenzi na mwanamume mwenzio, unatamani kila siku ulale unafanya mapenzi ndani ya ndoto. Hubu shahawata fatanna al'adhi wadhalal, yani yale mambo mabaya basi ndo shetani uyakaribisha kwako. Fitnatal maasi, yeye anakutia maasi kabisa. Wadhalmi waljahli, anakutia ujinga. Watu wengi ambao wana mashetani hutiwa ujinga. Tuangalie ujinga wa aina gani? Kwa mfano labda wewe una jini, labda una subiani au una jini wa kichawi. Sasa jini wa kichawi yule atatamani labda apigiwe ngoma usiku kucha, iwe mchanja, iwe ngoma ya kumbwaya, iwe ngoma ya aina yote ile, apigiwe mpaka asubuhi.
Hizi nimetaja ngoma za kwetu kule, wengine watakuwa wachaelewe ngoma za kijini, sawa eh? Lakini sasa wewe kwa vile ule ujinga wako, yani kumkubali yule shetani, utakubali kwamba upigiwe ngoma, labda upigiwe kibuki. Kule kwetu unapiga vibuki, ngoma za vibuki zile za mashetani, za kupungwa mashetani. Na wewe kwa ule ujinga wako unakubali kwamba yule shetani umpungie ile ngoma wadhalal, kumbe anataka kukupotosha tu, lakini wewe unakubali kwamba haya, bismillahir rahmanir rahim. Tena wakati mwingine mpaka kwa dua, yani anaitwa shekhe, anafungua yale mambo kwa dua, inasoma Qur'ani, halafu baadaye yule mtu anatibiwa, inapigwa fatha kubwa, al-Fatiha. Shekhe ubwabwa, mashekhe ubwabwa, kashapewa 20,000, haangalii ile ibada imekuwa vipi, kumbe ni ibada ya kumpa jini. Wallahi alazim, utamkuta shekhe kamvisha mwanamke au mwanamme nguo nyeupe, nguo nyekundu, halafu anatia buhuri pale, akishakupiga fatiha yake na yeye anasoma Qur'ani, baadaye Qur'ani inakuwa pembeni, kunakuwa kuna vile viwale, kule kwa viwale vinagongwa hapo, vinagongwa ta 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 ta, anapandisha, na shekhe yupo pale, na yeye ndo mmoja. Shekhe anamwita yule jini, anamwita jina, anaitwa jini, kuna chano kawekewa pale, halafu wewe wanamuita, anamuita mpaka anaingia kwenye kichwa, anatamka, na shekhe yupo basi, salamu, umekaribia mkubwa, we mkubwa, Qur'ani yake kaiacha, we mkubwa bwana, tunakukaribisha kwa taadhima, sholila sijui habi sijui zizumbuka sholila, bwana mfalme we, huyu mtu anaumwa, ana matatizo kadhaa, tumekuita bwana mkubwa, tunahitaji amri zako, tuambie sasa. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mwisho inasoma fatha nyingine ya kufungia, fatha mkebe hiyo, laana laana tupu, inafungiwa, alafu tayari shetani tayari ashawapotosha katika kikao kile. Kwa ni moja katika dhalal ambayo shetani anakuwa ni mitego yake. Na mara nyingi mtu ambaye anamlisha jini au anawaita majini alafu anazungumza nao, anakuwa hana control nao, kwa sababu majini wana password. Kwa hiyo maana ukimwita jini akiingia atataka mamlaka yote ayakamate yeye, atakuamrisha ili nimwache mgonjwa wako basi unichinjie mbuzi, ili mimi familia hii niache basi nifanyie jambo fulani. Ina maana kuna adhilal ambayo inakuwa pale katika uhai wako. Walidhalika yuibu ala anna almuslim, lakini binadamu muislamu anatakiwa ajue an yarqaba qalbin wa yataarraf ahwalahu, kwamba ajiangalie nafsi yake na moyo wake, kuna hali gani zinamtokea katika maisha yake. Je, hana dalili kwamba kaingiwa na shetani? Sisemi jini, mimi namtaja shetani. Hana dalili kama kaingiwa na mashetani? Aangalie katika mwili wake, ahwali, katika hali zake. Wayutahawala bilmau'izatun baina hini wal akhir, aangalie katika maisha yake ya kawaida duniani na akhera, kuna kitu gani ambacho hapa duniani kinamtatiza. Aliwahi kuanguka, labda aliwahi kupiga makelele iliposoma Qur'ani, labda ikisoma Qur'ani anasikia miguu inamtetemeka, au ikisoma Qur'ani anasikia kichwa kinamuuma, au labda akienda sehemu fulani kama kwenye misiba anatamani labda maiti ile labda ione, anatamani labda anaota vifo. Ina maana kuna dalili zile aziangalie. Waalam anna kulla idraru iman alqalbi, aangalie kuna vitu havimuondoshi katika imani yake. Yani shetani hukuondosha katika ile imani, anakutoa katika taa. Wa qudhi fitnati min nuri alladhi yamazza bihi baina alhaqi walbatil, na angalie ile nuru yake aliyokuwa nayo. Maana kuna watu wengine bwana wana nuru, yani wanasema maneno ya vijana, wana mazari, wana maisha ya zari kabisa, walikuwa wanapendeza katika maisha, walikuwa wana bahati nzuri, walikuwa wana maisha mazuri, walikuwa wanene mashallah wazuri, lakini walbatil falhuda wadhalal, lakini wakatolewa nuru. Nuru imetolewa, sawa, nuru yani shetani kaingia kamharibia nuru yake, kamharibia bahati yake, kamharibia maisha yake, amekuwa sasa ni dhaifu, hana chochote katika maisha, amerudi katika hali ya dhalal, amerudi katika hali iliyokuwa mbaya kabisa. Yani tayari yeye si mtu wa mafanikio kabisa, amekuwa ni hana ubora zaidi kwa sababu ya hali ambayo imemtokea baada ya kupatwa na shetani. Lakini kuna jambo lingine, wa hadhihi al-ushaku alladhi darabuha bi'izzati al-asma'iha wal absar, na shetani huyu ataweza kumwadhibu. Yani shetani anakuadhibu ndani ya mwili kupitia labda macho, kupitia mwili, kupitia labda ngozi yako. Na kuna wengine huwa wanaumwa na maradhi ya ngozi, wanakwenda katika vipimo hawaonekani ngozi ile ina nini, kumbe shetani ameadhibu ile nafsi. Talbisu bihi al-insan, anajivisha yule mwanadamu, sawa. Liyahasala bihi lahu dukhulu fi dhamani, anajiingiza katika tundu zile, tundu za mashikio, tundu za mafu, za kupita katika mishipa ya damu ya aina mbalimbali.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna ibadi laysa laka alayhim sultan, watu wake wema wale ambao watakuwa wamepata kinga, watakuwa wamepata labda tiba, hatoweza kuwapata ushetani na hatoweza kuwaingia. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka taala, nimemzungumza kwa ufupi shetani kwa maana na maana hii kwamba mtu mwenye dalili hizi za mashetani, mtu aliyethulubiwa na majini, basi lazima apate tiba biidhnillahi tabaraka taala, aje hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu. Lakini jambo lingine, kama anaishi katika nchi mbalimbali za kidunia, basi lazima aangalie, anitafute katika namba yangu ya WhatsApp tuweze kumsaidia katika hali ambayo alikuwa nayo. Tutakuja kuangalia kaifiyatu dukhuli linsan. Sasa huyu jini akiingia kwa mwanadamu, sasa jambo lake la kwanza anafanya nini na ana madhara gani na dalili zake vipi, kama tayari umesulubiwa na huyu jini, huyu shetani. Ni mradi tuangalie na kutaja zile dalili za wale majini biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu